Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Sasa leo si nikusaidie tu kujua utofauti ambao upo kati ya broad-based government na anti broad-based government, and I think usaidizi huu ambao nataka nikupe ndo itakusaidia, yani ni kama kukurahisishia tu wewe mwenyewe kwa upande wako ujue ni timu gani utaenda nayo, na itadepend na kama wewe ni mwana ODM wa ndani. Unajua kuna wana ODM wa juzi tu ambao wamemwona tu baba juzi wakapenda ODM, lakini sasa kuna wale ambao damu yao ni ODM na wanaijua toka zamani, na kuna baadhi ya vitu ambavyo hata wakiona vinafanyika waga roho inachafuka sana. So pia itakusaidia kujua kama unaenda nao wale wa pro broad based au wale wa anti broad based, kwa sababu kinachoonekana hapa ni kwamba maamuzi ambao waliamua kama uongozi wa ODM yalikuwa ni maamuzi ya watu binafsi ambao mwisho wa siku wao ndo wanajua ni manufaa gani ambayo watapata mwisho wa siku. Lakini sasa kuna this other side ambapo tunawapata kina Sifuna ndo anti broad based squad, na hawa pia kuna baadhi ya vitu ambavyo wanapigania. Kwa hiyo nitakurahisishia mambo wewe ujue unaenda na kina nani. Na hata kabla sijafanya hivyo, nina taarifa hapa kwa team Double Updates na nakuomba kwa dakika chache tu ione, alafu ndo tuendelee. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza, au tunapatana kwa mara ya kwanza, uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. Ndio walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunawasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi, kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi, at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana haijalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Magi, kama tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi, awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale, ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like Kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure? So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta, mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo taweza enda. Mimi naamini itawezekana. Okay, sawa sawa, pole pole tutafanikiwa, na nina uhakika kwa kidogo kidogo chetu hapa dada yetu atapata usaidizi and ndo maana ya familia, muda mwingine tunakuja pamoja hivyo tunashikana mikono, then everything is going to be all right. We've been doing it and I hope even this time round we're going to make it kwa hii ambayo tuko nayo, sio? Sasa tuko hapa kwa pro broad based na anti broad based. Lazima tujue hapa ukweli na wanaotudanganya na wanaotuambia ukweli, sio? So ODM kwanza, hebu niulize wana wabunge wangapi? Kwa sababu naangalia record hapa, wana wabunge karibia 86, 86. Nikiangalia wazee wanao wengi sana wawakilishi ambao wanawakilisha tu ODM sehemu tofauti tofauti. Kuna groups za kina mama tofauti tofauti, members tu wa ODM ni wangapi? Leo hii kuweka sehemu moja, trust me, majority hawatakwambia kwamba, in fact sema tu ni heshima tu zile ambazo anapewa Oburu, but trust me, majority watakwambia kwamba kwa Oburu as much as hatuna shida naye, hatujawahi kutukosea kwa namna moja au nyingine, lakini tulikuwa tunahitaji option ambayo tungekaa nayo kwa muda. Unajua tena hizi stori za kutafuta mtu anakuwa kiongozi kwa muda fulani, anatoka mwingine anaingia, inakuwa ni vigumu kidogo. Kwa hiyo kama ungepata mtu ambaye angekuwa ni project ambayo ni long term, yani brand kama ni kutengeneza inaanzia sufuri polepole tu, afu inakuwa ni kitu cha muda mrefu na tunaitegemea kwa kila step ambayo tunaenda, sababu tena kurudi kuanza upya tena kutafuta mtu mwingine mpya, ai sema inakuwa ngumu kidogo, mtazamaji wangu. So kwa nini tu ODM hawangekaa chini walivyokuwa wengi hivyo wakubaliane kwamba okay, going forward ni hii na hii ndio tutakuja kufanya. Sawa, Oburu mimi kwa upande wangu na waga narudia, ingekuwa tu ni mtu ambaye ni kama caretaker tu, tukisubiri mambo ya hivi, kwa sababu trust me, kiongozi wa ODM sidhani hata kama baba alichaguliwa. I don't think if kuna mtu alikaa chini akachagua kwamba Raila ndo atakuwa kiongozi wa ODM. Kwa hiyo kuniambia sasa hivi kutaka mtu ambaye ana lead ODM tutampata kwa kuchagua. Yaani hicho ni kitu cha kwanza ambacho mimi huwaga naamini. I don't know kwa upande wako unaamini vipi? Kuchagua mtu ambaye anaongoza ODM na anawakilisha Luo na anawakilisha all zones za ODM sio kwa kuchagua. Trust me, sio kwa kuchagua. Yaani inatakiwa kujitokeza tu automatic. Mtu tu anapendwa and huyo ndo unaona kwa mfano kama Gen Z walikuwa wanampenda sana Matiang'i and wanampenda mpaka leo hii. Hivyo, yani mimi na mwisho siku what happened? Si Uhuru akampa nafasi kama deputy party leader. Yeah, like wacha kwanza watu wampende, wamtambue. Watu wenyewe ndo wanaonyesha way forward, and that's what Sifuna said during Baba's burial in Bondo kwamba jamani, this time round let's go back to our people. Wacha wao wenyewe watuambie wao wanatakaje, au sio? Tunafanyaje na hii chama? And the same thing Raila's daughter Winnie talked about in Mombasa during those ODM at 20 celebrations. Akasema jamani, wacha turudi tena wananchi ndo hivyo, very simple. At the end of the day hivi sio vitu vya kuchagua, na ndio maana hata baba mwenyewe na experience yake na Ujuaji na ujanja na namna, yani yeye unajua amesurvive hapa kwa muda mrefu sana. Hakuwahi kujitokeza na kusema ah, bana mimi nachagua huyu. Hauchagulii watu. Hakuna kiongozi anaweza akachagulia viongozi ama anaweza akachagulia wananchi kiongozi. Ni ngumu. Wananchi ndio mwisho wa siku waga wanachagua, ndio wanakuwa comfortable, na ndio maana utakuta Wiper wako very comfortable na nani, na Kalonzo. Hata wa UDA wako sawa na Ruto, hata huko wapi, kuna vyama vingi hapa, si ndio? Na nyie mnaona namna ambavyo vitu vinaenda. So mi huwezi ukaniambia, ndio maana hata Eugene na Natembeya waga wana issues, kwa sababu watu wana feel Natembeya ndo anatakiwa kuongoza, sio Eugene, kwa sababu Natembeya naye kwa muda mfupi kuna namna yupo vizuri, misuli amejenga vizuri sana na watu wanamtambua kwa toughness na nini. Kwa hiyo yeye ndo anaonekanaga mtu ambaye anaweza akachukua ile nafasi, you understand? So hapo mtazamaji wangu hapo itabidi hawa watu wajipange upya. Sasa tufanye hivi, let me tell you ukweli kuhusu hawa pro broad based squad ama team. Okay, kitu ambacho kilifanyika hapa and the reason why hata sometimes najua wanampush nyuma ya pazia Oburu ni kwamba wengi wao wana mambo yao ya kibinafsi sana. You know, people like CS Wandayi, CS Joho, CS Mbadi, CS Oparanya waga sitaki kumtaja kwa sababu sijamuona muona sana akiongea mengi, namna ambavyo anaongea kina Mbadi. Kwanza Mbadi ndo anaongea sana. So watu kama Mbadi, let me tell you something about life. You know, in this life everybody want to grow. Umepata eh? And apart from politics, as much as we talk about politics each and every day, tupata nafasi hapa kwamba hii ilienda hivi, ilienda vile, na wao wenyewe wanatuambianga hii tuende huku, tuende huku ndo itakuwa sijui vipi. Trust me, people like Mbadi want to grow. Yani sasa ni maisha yao binafsi, umepata? Yani kugrow kivipi? Anataka kutengeneza mali nyingi, anataka kukaa kwenye positions ambazo ni powerful, wanataka kufanya nini? Yani hivyo ni vitu ambavyo vina benefit yeye. So at the end of the day, yeye uwepo wake pale una depend na kama ODM watasupport Ruto, ndo Ruto mwenyewe anaweza hata aka retain Mbadi kwa nafasi yake or amtafutie nafasi nyingine. Umenipata mtazamaji wangu? So hii ipo more sana kwenye watu wenyewe kujikuza kimaisha, umepata? Wao wenyewe kujitengeneza kimaisha na wapate vitu ambavyo wao kivyao ndo vitakuwa vinawasaidia. Umenipata? Sio eti wananchi sijui nini, no. At the end of the day inaanza na yeye before hata ikuje kwetu. Na mtu asikudanganye kwamba mimi nimeingia hapa kwa ajili ya watu wangu. Anaanza na yeye mwenyewe, ana benefit kwanza, ndo watu wengine wana benefit. So maamuzi ya sijui to support Ruto hiyo, ODM inatumika. ODM ni kama ndo jembe ambayo inatumika kulima. Yani bila hiyo jembe hawezi kulima, na jembe hapa ni ODM. So ODM kusupport Ruto, mbona basi wasisupport tu Ruto na waachane na ODM? Ni ngumu kwa sababu Ruto kuwasikiliza, atawasikiliza tu kama kuna ODM. Sio kama unanielewa mtazamaji wangu. So inakuwa ni vigumu kidogo. Aya, sasa ukiachana na mambo yao ya binafsi, kuna namna wanajaribu kutuambia kwamba tukiingia ndani ndo tunaweza tukapata zile nafasi za juu kama naibu wa rais, kama rais, kwa sababu Ruto akitoka ataachia watu ambao walikuwa naye. Umpata, kwa sababu pia naye hawezi akajaribu kuachia watu wengine ambao wanaweza wakampeleka mbio. Baada ya yeye kutoka anahitaji watu ambao pia wanaweza wakamweka hapo na wakamlinda, kwa sababu pia na yeye wakati alikuwepo watu walikuwa wanalindwa na vitu kama hivyo, you understand? So kuna wengine wanatuambia ah, unajua baba alipambana sana, sasa sisi tutaweza vipi? Ile formula ambayo alitumia baba, tumieni akili. Ni kama baba ndo aliona kabisa ah, kwa sababu huku kumekuwa kunoma and mimi pia sijui maisha yataendaje, acha niwaingize hapa waone kama wanaweza wakafika zile level. Now ukiangalia pia vizuri kuna hizo sababu ambazo waga wanajaribu kutoa kwamba tuingie ndani ili watu wetu wapate maendeleo, alafu pia huwaga haitakikani kwenda hivyo. Umeelewa? Hizo stori za tuingie ili watu wetu wapate maendeleo, kiukweli mi waga naona kama ni vitu vya ajabu sana, kwa sababu kama ukishachaguliwa kuwa president, si wewe, kuna watu, hii ni nchi ambayo ina watu wengi sehemu tofauti tofauti, sio kila mtu atakusupport. Mimi naamini ukitaka kuwa rais ambaye anaeleweka, basi fanyia wote kazi, tuwapelekee hivyo hivyo ambavyo unapelekea watu wa Uasin Gishu, wapelekee na watu wa Siaya pia, au sio? Haijalishi kama unakusupport au hapana. Wewe mwisho wa siku balance, wacha iwe 50-50. Yule anachokipata wacha huyo apate. Hizi stories sometimes sijui kitu kinajengwa sehemu fulani, kitu kingine kinajengwa sehemu fulani, alafu wengine hawapati kwa sababu labda hata hawaja support serikali au wabunge wao wa support serikali. Me, I don't like it. Kwa sababu wabunge wanaweza wakatofautiana, sio kila mbunge atapenda president. So president haitakiwi Eti inatumia hiyo, eti wanaoni support kwanza ndo wanataka kupata. And sometimes waga naogopa sana Rigathi Gachagua na hiyo. Rigathi anaonekanaga watu ambao kama wakifanikiwa wamekaa kwenye zile nafasi ni wale ambao walimsupport ndo wana hizo hela ambazo wewe unaona kabisa unaweza ukasupport sehemu zingine, na wale ambao huwataki wamechangia kwenye kutoa ushuru. Sasa hapo niambie kama unafanya the right thing or unafanya the wrong thing. Umeendelea mtazamaji wangu? Lakini pia niseme hii issue ya tumekaa opposition sana pia it makes sense. There is nothing like tumekaa opposition sana sasa na sisi pia wacha tu enjoy tuingie kwenye serikali. Jamani, sasa hapo enjoyment waga inatokea wapi? Or ndo kuiba, ndo kuchukua pesa, ndo kufanya hivi, ndo kufanya vile. Waga sielewi hapo, pia wanataka kuninyooshea nipate vizuri. And lastly, number 5, hawa pro broad based sasa ni watu ambao hawajui tu kwamba hii chama inakufa. Kwanza hata unaweza kukuta hata wanajua, sema ni kujifanya tu wanajifanya, bado wanajua vizuri hapa bwana, tusipochunga hapa hii chama hii hapa tunakivunja mapema kabisa, kinavunjika hapa. Umeendelea mtazamaji wangu? So haya yote ambayo nimekutajia, utakuta watu pro broad based hawana kitu ambacho wanaweza wakaconvince nacho mwananchi na mwananchi akasema wow. Kwa sababu angalia mambo yao ya binafsi hiyo hata hawafai kutuonyesha. Of course it's there, it's happening. Number 2, tuingie ndani ndo tupate sijui nafasi ya wapi, nafasi ya wapi, nafasi ya wapi. Okay, at some point inaeleweka. But again, mbona hawataki? Kwa sababu they are just the same same people. Kwa sababu hawa behave kama watu ambao tukiipata huko juu, tuko ndani lakini tukiipata tunaweza kurekebisha vitu. Umenipata eh? Hawaonyeshi hiyo. Lakini pia ukiangalia, tuingie ndani ndo watu wetu wapate, hatufai kwenda hiyo direction. Tumekaa opposition sana, hai make sense. Finally ODM inakufa. Tuje kwa anti broad based, ndo akina Sifuna, ndo akina nani. Hawa kitu ambacho kinawakujiaga cha kwanza ni ODM. And kufanya the right thing ODM ni very simple. We angalia tu ODM imejengwa kwa misingi gani. Very simple. Simama na watu kama mbaya mbaya. And that's what Babu Owino told us in Mombasa too. Kwamba jamani, sisi kama akituletea upumbavu tunaingia street mara moja. Sisi akifanya hivi tunaingia street hivyo hivyo. ODM inakuja kwa sababu wanajua ODM imetengenezwa vipi mpaka inakuja kukua kubwa, imekuwa kubwa, watu wameipenda kwa sababu gani? Wanaelewa hivyo vitu vyote. Number 2, hawakubali uongozi wa Ruto. Na kulingana na namna ODM imelelewa, wakiungana na Ruto basi watakuwa wamevunja vile vitu ambavyo vimejenga ODM. Kwa hiyo niambie hapo wanaendelea mbele vipi? Umepata? Kama ODM inamaanisha watakuwa wamekwama, kama watakuwa wameingia barabara ya wenyewe ambao haipendezwi, I mean haipendezi na watu hawaipendi pia at the same time. So ni ODM UDA haingiani hapa. Kuna hiyo ina sio ndio inafanya nini hiyo shei kuguzanisha terminal za battery opposite inatoa hiyo nani, haingiani, yani haingiani kabisa. And kidogo watu wa anti broad based wanasema jamani, lazima tuilinde ODM. Alafu Ruto ni mtu ambaye hapana, kama anataka kupendwa na watu wa ODM basi afanye kitu ambacho ODM kinaamini kwamba ni kizuri na ndo kimetengeneza ODM na ndo namna vitu vinataka kwenda. Lakini pia wanachama majority ya hawa anti broad based team wanaelewa kwamba wanachama wengi majority hawataki Ruto, mpata eh? Kwa sababu wanaamini Ruto naye akipewa hiyo access atakuja kuivunja. Kwa sababu hakuna namna ambavyo kutoka sokoni uniachia duka lako na mimi nina duka langu, alafu customer akikuja mmoja una expect niachia kwangu nikuje kwako. Ni noma, ni ngumu. Yani at the end of the day mimi nitakuja kushughulika kwangu kwanza ndio nishughulike kwako. Kwa hiyo yani percentage ziko high kwamba huyu jamaa atakuja kuivunja tena kuisambaratisha kabisa hiyo ODM. Lakini pia we want change. There are some things ambazo zinafanyika hapa ambazo waga sio nzuri. And people like Ruto wanaweza wakawapigia kelele viongozi wa opposition, lakini wao wanapofanya vitu vibaya inakuwa ndo walkover kabisa, hakuna kesi hapo, umenipata? Ya viongozi wanafanya vitu vya ajabu ajabu, hakuna hatua ambazo zinachukuliwa. Sisi ndo maisha ambayo tunaishi, lakini sasa vitu kama hivi hapa kwa ODM waga hawaoni kama ndo the right thing. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta we need some sober leaders, sio za deals, sio uingie hapa Tunaingia huku kwa sababu utatupea hii na hii na hii. Hapana, haitakiwi kwenda hivyo. I think tunafaa kuingia kama tu wananchi na wanashughulikiwa namna ambavyo inatakikana. Lakini pia hii ndo kubwa zaidi, jasho la baba lisiende bure, kwa sababu baba amepambana sana, yani kuitengeneza hii ODM. Wameng'ang'ana sana, wamejituma sana, wamepambana kiukweli. But at the end of the day ukiangalia vizuri kuna watu wanataka kusema hiyo ilishapitwa na wakati, tufanye mambo mengine. Baba alifanya mambo mengi sana. Baba alifight kabisa mpaka ODM inakuwa ODM. Haikuwa rahisi. And hata popote pale baba angekuwa, hiyo ni story ambayo angekusimulia, akwambie namna ambavyo alihangaika na muda mwingine naye alikuwa anapiga story, anaambia watu bana, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, kipindi fulani ilikuwa hivi na hivi na mambo kama hayo. So pia ndo maisha jinsi ilivyo, mtazamaji wangu. And ndo anti broad based, ndo pro broad based. Wewe mwenyewe utaamua unaenda na akina nani. Kama wewe ni wa chama utaniambia unaenda na anti broad based or pro broad based. Kama wewe ni mtu wa nje, wewe pia utaniambia. But again, Rigathi Gachagua jinsi tu alivyokuambia kwamba Ruto naye akiingia ODM inakuwa ndo imeisha kabisa. In fact anza katamani hata akiwe chama kimoja, wabadilishe hata jina, yeye ndo anakuwa anaongoza, iwe ni kitu kimoja. And trust me, hawa watu haya, subirini muone kitu ambacho kitatokea. So mambo ni kama haya, mtazamaji wangu, sina mengi ya kuongezea. Kama una kitu cha kwako ambacho ni tofauti na cha kwangu, there is no problem. You're always free to drop your comment in the comment section. But make sure you subscribe kwa wale ambao bado hawajasubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.